Hajapendeza.
Koma tena mtoto, unikome, unikome kutwa mara tatu kama dozi ya malaria. Hehe! Inakuuma eh? Inakuchoma eh? Mdomo mrefu kama chupa, kazi umbea tu, una yako kibao, unafikiri umetumwa? He, huyu unayemuona huyu amenyimwa vitu vingi tu, lakini hivyo vichache alivyokuwa navyo vinatesta. Ha.
Simba mweusi, Simba mweusi, Simba mweusi.
Unaniuliza tena mimi kuhusu maiti? Hivi kwani nyinyi mna matatizo gani? Kila kukicha nyinyi. Leo hii umetoka kukandwa, hapo tena umechukua maiti, sio umefungia ndani, unasema mimi nimechukua. Mimi nishawahi kuingia chumbani kwako Zoba? Lini nilishawahi kuingia ndani kwako mpaka unihukumu kwa unachonihukumu? Mungu tu anawaonyesha. Kilio changu mimi nakipeleka kwa Mungu kila kukicha. Kwa sababu nyinyi hamtaki mimi kunisikia. Ona maiti imeingia ndani imetoka kama miujiza. Leo hii mimi tena. Acha ya wakute. Alafu mnajua damu ya mtu haipotei hata siku moja. Haipotei eti. Mwana kuyatafuta, mwana kuyapata. Wacha ya wakute.
Kwa ina maana ina miguu kwamba inatembea, si ndio? Shega, shebele shenko.
Ah, we mkandwaji akibudi. Sikiza dada, usilie, usilie. Ili litapita tu sawa. Huyu uko ndani alikwenda sio kwema. Huyu anaweza akajinyonga huyu. Akachukua hata ule mlenda akajining'iniza kadedi. Mwisho wa siku nikampoteza kakaangu wa faida.
Sasa wewe kama kapu yao haijapendeza ama imependeza, wewe inakuhusu nini? Ikiwa kule kwa mganga umeongea kabisa, yani hutaki, mwenye nyumba aonesha upendo na wewe. Sasa unaonekana kama una wivu hivi.
Bana ukweli kusema, watu tusiseme na sisi ndo tunaona ndo tunatoa komenti. Hata Diamond angaa na mwanamke mzuri, Alikiba na demo mzuri. Umeona? Kaja nani huyo Konde Boy wa juzi juzi hapa, angalia mali ile. Ah, mwenyewe angalia mtu wenyewe yule pale, anaonekana hata na ngwengwe yule. Ah, wewe muone masikio ametoka waru. Wale ndo wanaitaga kesi za mtu kufia ndani, kufia geto. Najua kali hili, si laana ile anataka kuifanya ile. Wewe uone kama sio laana ile?
Ah, yani kiukweli wae ndani, lakini haukupaswa kusema vile kwa sababu pale sawa sawa na pipa na mti wa kukorogea pombe. Unajua pipa inakuwa kubwa alafu kuna mti mwembamba unakuwa unakorogea pombe kwa ajili ya mchanganyo.
Mchanganyo.
Hawajatana kweli, lakini sio vizuri kuongea mbele yao. Hivyo ukiongea maana yake ni kwamba unampenda yule mwanamke. Sasa kama ungekuwa unampenda ungejimaliza tu. Ungeweza kuseleleka kidogo katika vipengele vingine vya hapa na nini, mchana muda wa chakula angekuwa anapika yule mama ugali na tembele, unakula upate tabu.
Chobweda mjomba.
Unasikia? Wewe ni kuache bwana. Mimi ngoja niende kwa shangazi chako. Naamini mpaka saa 11 nitakuwa nimerudi.
Wewe nenda tu ndugu yangu kama tulivyoongea hapa.
Basi sawa,
ila ufike.
Niko makini.
Sawa kaka. Kapo yenyewe haijapendeza la nini? Umeliona hilo jicho.
Na wewe hapo unavyolia, na wewe usije nikakuta umelia, mwisho chozi limekauka, umelia na wewe nikabaki peke yangu. Nitauza nyumba hii. Kwa hiyo pole, ngoja nikamliwaze nikamfariji, sawa? Muhanga wa tukio la kukandwa na Kibudi.
Kaka zangu! Zoba! Maganga! Ah, Mungu. Mama, mnione mimi ninayopitia. Kwa nini familia yetu kila siku matatizo? Kwa nini sisi? Mama, mrudi hata mara moja je kuniona mimi ninayopitia. Niliniacha mama yangu na ya matatizo.
Sasa cha kufanya hapa, vaa nguo zako. Kama kuumia, kaumia. Yaani ile ni dongo nimetupia gizani. Ukisikia yala limempata. Ni?
Ah, hamna. Sema mimi nilikuwa nina wazo. Sasa kama wazo langu utalichukua vizuri, litaweza kukusaidia huko mbele.
Yaani mimi niko na mpango madhubuti. Huyu kweli kuumia kaumia, ila itakiwa tumuumize ndani in deep, aumie kweli kweli. Wewe unaonaje uachane na kunilipa tufanye kweli? Kwa sababu vile unibeba mimi mwenyewe mwili wangu.
We, usinichefue.
Ah, wazo langu tunataka tufanye kweli.
Mimi nimekuita hapa nikustiri. Kwanza mimi hapa nimekuita kwa ajili ya mpango tu ili nimuumize yeye roho yake. Mimi naye hatuendani hata kidogo, kwa sababu mimi jamaa nimekufa nimeoza. Yaani najikuta tu nikikaa roho yangu pa.
Sia,
Hivi unaweza ukaniambia ni kwa nini leo nimeamka sehemu ambapo sio ninapolalaga?
I'm sorry, lakini alikuja jamaa yako pale, Bwana Zoba. Alikuja pale akafanya fujo sana, na mimi kwa uwezo wangu nilishindwa kumzuia, na ukizingatia Zoba ndo alikuleta pale, au umesahau hilo? Vipi huko ulikotoka, kuna usalama?
Usiniharibie shughuli. Shika. Hii hapa itakusaidia hii. Ukishafika kwa mantilie pale najua atakugia hata kiwali cha 1500, maana nyinyi umezoea kukaa kijiweni pale, nimekusaidia tu. Ilo baki utakunywa hata maji baridi upoze koo lako. Maana usije ukahangaika hangaika mpaka ukaitiwa kelele za wizi.
Ah, na mimi nasemea tu. Hata yenyewe mwenda. Basi tu. Sijajua hata kwa nini ulimpenda.
Nipe kitenge changu.
Na nyinyi ogopeni Mungu. Mnang'ang'ana ng'ang'ana saa hizi jua kali lote hili. Ibada saa hizi muda wa ibada, zana inalia usikii. Mama fanya ibada, muda unaenda, muda usubiri mtu. Jua kali lote mnafanya zinaa. Tokeni humo ndani. Ndio nyie mnakufa majenezani wanakuwa mazito kubeba inatupa kazi. Hata uja mpiki mpaka mwende kuzika. Tokeni humo. Hey, kutwa. Ndio maana mama una nuksi wewe, uendelei madeni vikoba vyote wewe.
Koma. Wewe umekuwa nani? Wewe mwenyewe una dhambi kibao. Alafu mtoto mbona unapenda kunifatafata? Inakuuma eh? Inakuuma eh? Na bado. Ndo kwanza kama ni picha hili ndo trailer lako. Picha kamili bado hujaipata.
Usalama upo, ila nilipoamka nimejikuta nipo mwenyewe, ndipo nikaanza kugonga mlango. Wewe ni nani? Na unaweza ukaniambia hapa ni kwa nani?
Mimi naitwa Pierre. Wakati napita hapa nimesikia ukiomba msaada. Kwa hiyo nikaona ni vyema niweze kupita. Ah, kwani umekuwaje wewe uko hapa?
Sifahamu hata nimefika vipi hapa. Nimejikuta tu nimeamkia hapa wakati sio ninapolalaga hapa kila siku. Ndio maana najiuliza hapa ni kwa kina nani?
Oh, pole. Hapa anaishi Zoba na Zoba tabia zake ni za kiuni, lakini anaishi na ndugu zake wawili. Kwani kuna kitu kibaya cha kufanyia?
Hapana, hakuna nilichofanyia.
Basi kama ni hivyo ni vizuri, naweza nikakupa msaada. Nyosha hii barabara, umeiona eh?
Mm.
Unakunja kushoto. Ukikunja kushoto ukitembea kidogo mwendo kama maili ngapi hivi, utaona barabara kubwa. Sawa? Na imani ukifika pale unaweza ukapata msaada.
Asante kakaangu.
Na vipi, hamna chochote kibaya ambacho wamekufanyia?
Mimi mbona sielewi hapa, nipo dilema.
Uelewi nini na wewe?
Ah, huyu nani mpaka yeye anakuja kutufukia fukia kama vile sisi watoto wadogo watu wale tunachokifanya.
Wewe, hebu nitokee hapo.
Mimi napeleka ujumbe tu, nadhani umekufikia.
Ujumbe wao umekuwa Jibril alayhi salamu wewe. Hebu kwenda huko. Nani anakwambia mwaka huu utahama? Sijui kama utamaliza huu mwezi. Wewe endelea kunifatafata tu. Imekuuma eh? Na bado.
Umemkomesha nakupa wazo la mwisho. Unaonaje hivi tupige picha za utupu eh? Au video kabisa tujichukue yani tukiwa tu. Alafu zote zinakuwa mimi na wewe tu. Kama 400 hapo tunaziachia mtandaoni. Mimi naamini kabisa haki ya Mungu. Yule ataumia zaidi hata yako.
Wewe. Haya, safari.
Haraka nenda.
Nakupa ustaa unakataa.
Niko salama, hajafanikiwa lolote.
Sawa. Basi twende nyumbani. Lakini kama Zoba atakuja kufanya fujo, kama mimi nitakuwa sipo, jitahidi ukatoe taarifa katika ofisi za serikali za mtaa. Nadhani nilikuelekeza, na kama sijakuelekeza nitakuelekeza tena zilipo. Twende nyumbani.
Yaani hata afadhali umetokea huku, maana nimegonga mpaka vidole vinataka kuota sumu. Za siku
nzuri, karibu.
Asante. Lakini dada, muda mrefu sana umenisusa. Umenisusa sana. Unajua mwenzako, kipindi ambacho unaniita mimi labda nikusaidie kuoshaosha vyombo, kukufanyia usafi, kukupigia deki chooni, kukufulia, unavyonipa riziki kidogo, nami nashukuru Mwenyezi Mungu. Sasa hivi umenitupa sana. Kila nikija hapa nahangaika kugonga na kawe kimya, naondoka zangu. Mbona unanifanyia hivyo jamani?
Unajua nini? Siwezi kukususa. Sema sasa hivi muda mwingi wasichana wangu wale wanakuwa wako chuo. Kwa hiyo nakuwa niko peke yangu. Sasa kazi ndogo ndogo tu najitahidi mwenyewe, nainuka nasogeza hapa nasogeza hapa. Alafu na baba naye alikuwa hayupo. Lakini baba leo yeye anarudi. Akirudi nafikiri kutakuwa kuna kazi kazi kidogo. Ndio maana ulikuwa ukija unakuta uko kimya. Mara nyingi nakuwa nimepumzika, nimelala.
Hapo mimi nimekuelewa. Na kitu kingine, kama unavyojua mimi ni mjane, sina mume, kila kitu najitegemea mwenyewe. Kwa hiyo unavyoniita katika vile viriziki vidogo vidogo na kuwa napata kukizi haja zangu za msingi. Kwa hiyo kipindi hiki ambacho sijaja kwako kufanya kazi, nimejikuta nayumba sana. Kwa hiyo unaweza hata kunisaidia chochote kitu ili ni kweli nimepanda matembele pale nyumbani kwangu, lakini matembele hayawezi kukamilika kuwa matembele ikawa mboga. Hata nyanya zinishinde, basi hata vijitunguu, vimafuta eh?
Sikiza nikwambie, ni ushauri tu. Unajua wewe umeshakuwa mtu mzima. Alafu hii habari ya kuombaomba kila siku inakuwa sio nzuri. Hivi unavotoka ukajishughulisha, unasema unafua, unaosha vyombo, unafanyaje, unajitafutia na mwenyewe riziki. Usitegemee kuomba kila siku. Umeelewa? Kwa sababu umri umeshakwenda kwa sasa. Lakini ngoja nikupatie hii hapa, itakusukuma siku mbili tatu hizi.
Mungu akuzidishie. Hata kama umenisema, umenichamba, lakini hatimaye umenisaidia. Nakushukuru sana. Alafu kitu kingine, unavyosema mimi mtu mzima, na hata kuangalia hichi kisura changu kibaby face jamani eh? Huu mwili tu, mimi bado mdogo. Wewe usiniache. Huwa unanikumbuka katika hivyo vikazi vyako vidogo vidogo.
Siwezi kukususa. Nikususe wewe? Nani ataniletea umbea? Eh? Unajua tena mtaani hapa mimi si habari zote za mtaani wewe ndo unaniletea. Kumetokea nini, sijui nani kafanya nini eh? Alafu nikususe wewe ataniletea nani hizo habari?
Ah, nyie mboga saba bana. Ushashambe mtauwezia wapi?
Unajua tukishajifungia kwenye mageti huko. Ah, na muda kuangalia nani kafanya nini. Nasubiri wewe ukiniletea na mimi napata habari za mtaani.
Haya bwana.
Sawa sawa.
Asante.
Haya haya. Karibu baba. Karibu mume wangu mpenzi. Karibu sana nyumbani.
Asante mke wangu.
Ni muda mrefu, nina imani watoto pia watafurahi kukuona.
Unajua mke wangu, nadhani wewe unafahamu kwamba mimi huwa sipendi kuwa mbali na familia yangu. Na pia huwa sipendi kuwa mbali na nchi yangu. Lakini majukumu yananilazimisha niwe hivyo. Na Nashukuru Mungu, lengo lililonipeleka nje ya nchi Mwenyezi Mungu amenijalia limeweza kutimia. Nimepata pesa nyingi sana mke wangu, na pesa hizo zitatusaidia kufungua kampuni ya pili, na hiyo kampuni ya pili wewe ndio utakuwa msimamizi wake.
Hizo ni habari njema mume wangu.
Ile kampuni itatusaidia kwa ajili ya kuwasomesha watoto wetu. Mke wangu, binti yetu Batuli yuko wapi?
Batuli ametoka sasa hivi, ameenda kwa rafiki yake na muda si mrefu atarejea nyumbani.
Aha. Unajua mke wangu, mimi napenda sana juhudi za Batuli kuhusu masomo. Kingine, nilivyoenda nje ya nchi, kuna rafiki yangu nilimwachia maagizo afuatilie chuo kuhusu binti yetu Huda, na amenipigia kwa WhatsApp call akaniambia nafasi imepatikana.
Sasa
Wiki ijayo binti yangu Huda utaanza chuo,
Sawa baba.
na nakuomba utakapoanza chuo jifunze juhudi kupitia kwa dadako.
Nakuahidi baba, nitasoma kwa bidii kumshinda Batuli. Japokuwa Batuli siku hizi baba ameanza tabia yake ya upuzi upuzi hivi.
Kelele. Hebu nenda jikoni kamtayarishie baba juisi kwanza.
Mama Batuli, kwani umemkatisha mtoto wakati alikuwa anataka kuzungumza?
Hicho alichokuwa anataka kukiongea ni kile nilichokutaarifu kwenye simu kuhusu Batuli na huyo kijana ambaye amempata. Na kesho ni birthday ya Batuli na amesema atamleta yule kijana nyumbani ili amtambulishe kwetu.
Aha. Ni sahihi, ngoja mlete, lakini itabidi nimchunguze, nimwangalie, je, anafaa kuishi na binti yetu? Kama ni kijana wa hovyo hovyo tu mtaani humu mjinga mjinga, siwezi kukubali hilo. Lakini akiwa ni mstaarabu ambaye anaonekana na maadili, nitamruhusu aishi na binti yetu.
Basi mume wangu, subiri mtoto aandae juisi alete. Unajua ni siku nyingi sana hujanywa juisi ya nyumbani. Nimekumisi mume wangu.
Nikumisi pia.
Nakupenda baba.
Nakupenda pia.
Asante.
Habari yako?
Salama, ila sipo kwa ajili ya salamu. Nisikilize. Muda mwingi sana nilikuwa nahangaika na kujiuliza maswali mengi. Nitapata wapi nguvu iliyokuwa kubwa ili jambo langu liende vizuri? Leo nimebahatika kupata kijana kama wewe mwenye nguvu kubwa sana ambaye una uwezo wa kunisaidia kwenye kazi yangu. Na ulivyokuja ofisini umenichanganya kwa sababu mko mapacha.
Tuko mapacha?
Ndio.
Hapana. Utakuwa umekosea. Mimi nimezaliwa peke yangu kwa mama yangu Bikauye. Sina mdogo wangu mimi. Ukiniambia tuko mapacha, huyo pacha yangu yuko wapi sasa? Utakuwa umenifananisha. Mimi ni yule ambaye nimekuja na kisofa kule. Nilikuja kwa ajili ya kupata tiba. Usio unanikumbuka, usio umenifananisha.
Hebu nisikilize. Mimi nina akili zangu timamu. Cha kufananisha na kijua na halali na kijua. Usinichanganye. Sasa hizo nguvu zako ambazo wewe huzitaki, mimi nazihitaji. Ndio mambo yangu yataenda na kuonesha sasa.
Simba mweusi. Simba mweusi. Simba jamaa. Simba mweusi. Simba wewe. Simba mweusi. Usituchanganye, tueleweshe tuchwe. Kama wewe ndo Simba mweusi. Oya, hii tabia yake mimi wenzenu sikuijua. Kuna rafiki yake yeye anaitambua, na
Cha kwake hata kizizi chake kukijua. Simba anakula nyasi tumemjua, huyo ndo Simba mweusi, yeah. Simba mweusi.